Sikia ni harusi tufurahi, mana sio rahisi kumpata. Vigezo huwa ni vingi kukubali, mara mfupi mweusi simtaki.
Wengine sitaki mweupe, mara minataka mweusi. Hamjui Mungu sitaki, vigezo kwa vigezo, sasa nimeshapata wangu.
Mseme kijana wa
Urabasha ntabwo.
Nani?
Umwana wanje.
Murakoze.
Ni neza.
Ndiyo.
Nagize neza.
Mchizosha.
Nakwizana sindaje.
Na
Kwanza hora ni
abagutora nga
Abantora.
Umugore wa kwanza ni wa kwanza.
je wa kwanza.
Murakoze. Salama, shikamo.
Marahaba, habari?
Salama za kwako.
Kwanza shikamoo.
Marahaba. Ni mpore.
Tubaze kumutora ni mpore.
Eh.
Baje kuntora basha.
Kwa hiyo uraduruhusu twe tutangulie, baadaye uza wakwiteguye baze kugutora tena.
Eka ndaza buke buke ukuguru nguku.
Uraza wenyene?
Namanza arye kwanza.
Aha. Sawa. Karibu cyane.
Ego dawe. Nawe wogwitaje kuntora.
Bye, duhure ngaho ku rubanza.
Bye bibi. Mani kwezagire.
Ego, urubanza turahura dawe.
Sawa.
Nta bwoba.
Bye.
Amaguru niyo yanse. Amaguru yaragiye akagenda umuriro urimo aya maguru. Aho hose ndatonekara kandi umubiri wose usigaye utonekara.
Urakoze.
Nta kwigirwa ndara. Iminsi myinshi kibondo.
Imana iragufasha.
Irampanaga.
Sawa. Hanyuma mu mwanya. Sawa, karibu.
Yego. Ayeza.
Kisikia ni harusi tufurahi.
maana sio rahisi kumpata. Vigezo huwa ni vingi kukubali, mara mfupi mweusi simtaki.
Wengine sitaki mweupe, mara minataka mweusi. Hamjui Mungu sitaki vigezo kwa vigezo. Sasa nimeshapata wangu kipenzi, kipenzi cha roho yangu, ndiyo huyu hapa leo namtambulisha kwenu.
Uko single? Yuko wapi? Uko single? Yuko wapi? Yuko wapi?
Je, uko single? Uko single? Yuko wapi? Je, yuko single? Yuko wapi tujue? Nishike mkono kipenzi, kwangu wewe ndo kila kitu, na leo ndiyo siku yetu. We mzuri kwangu, kwa wazazi ukapita, moyo wangu ukapitisha, na pasta amekubali tufunge ndoa yetu.
Ona topendeza tukitembea pamoja, tuimbe pamoja na tufurahi pamoja.
Ona hata watu wote mekusanyika hapa kutuweka pamoja, tuje tuishi pamoja.
Uko single? Tunataka tujue.
Yuko wapi?
Je, uko single? Uko single?
Yuko wapi? Na tujue leo. Je, uko single? Uko single? Yuko wapi? Je, yuko single? Yuko wapi tujue?
Wakasikia agizo la kumwacha Mungu, anatakiwa wakusanye watu wote hawa leo wawaambie tena kwa nini anafanya hivyo. Lakini tunamwombea Mungu ndoa yake ikawe ndoa ya baraka na iwe ndoa ya milele zote mpaka mauti itakapowatenganisha.
Amina.
Amina.
Tuendelee kupata muziki.
Naona kama ukiangalia unaona kuna mabraita wa umri mbalimbali. Hii nao ni somo la kujifunza leo hapa. Naona mabraita katika umri mbalimbali wapo wanaona kama leo anataka kubadilisha mwingine, maana tumezoea kukariri kwamba wimbo wa Machi ni huu, kumbe kuna ni amina.
Amen. Kila tukio leo hapa ni darasa.
Ni kweli kabisa.
Usishangae shangae, tulia. Tulia.
Ukiangalia kule mlangoni utaona anamfuata mke wake. Fanya utaratibu, lala chini, simama juu, tembea mbele. Ukamuona akakusaidia kwa mawazo, usije ukajinyonga bure. Kanisa limesheheni watu wa namna hiyo. Semeni amina kwake.
Hii ndoa leo ina baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ndoa leo imebarikiwa. Watu wa kada zote wako hapa.
Sana sana. Wape muoneshe uchangamfu, ili tukio halijirudii. Au nyewe mmerudia ya kwenu? Haleluya.
Amina. Wanaenda kukutana mahali fulani katikati pale.
Naona pale ndo sehemu ya kukutania.
Kuna tabasamu la kipekee kabisa.
Itatokea. Jamani, tuwe makini tuangalie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, amina.
Naona anakumbushia enzi zake zile
Amina, wadada waliolelewa kwa heshima kabisa.
waliolelewa nyumbani, alafu wakapata wezi.
Wakaleleka. Wakapata.
DJ, kumetokea kitu gani tena hapo?
Sisi naona kameramani
Tangu siku ya kwanza ameendelea kuchukua matukio mbalimbali.
Wewe usisubiri kusimuliwa tukio hili. Kama uko nje unashorola shorola.
Yaani hili tukio unatakiwa uingie.
Uko unashorola shorola unapitwa na mambo.
Unajua mimi yani napenda vitu vinavyokwenda virahisi rahisi kama hivi, si ndio?
Vitu vinaenda yani kama vilivyopangwa.
Yaani kama vilivyopangwa.
Yani mambo yako kama.
Yaani unamaliza ndoa una mkopo sana. Lakini unaweza ukaniita ana mganga, mimi nina vyeo kama viwili kama sio kimoja. Mimi pia ni nesi mkunga. Wangapi humu ndani wana watoto? Haleluya. Mimi ni nesi mkunga, lakini pia mimi ni katibu wa afya hospitali ya wilaya ya Chato.
Amina.
Karibuni Chato, ukiwa unapita pale unajisikia vibaya, njoo utibiwe. Huduma zetu ni nzuri.
Naona vijana.
Karibuni sana.
Naona besti wa Amina, hao watu wanapendeza sana.
Semeni amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sasa ngoja tuendelee kuangalia kwa makini.
Natamani nimuone mbabu, natamani nimuone. Na hivi alivyo mrefu kwenda chini. Yaani mambo yake yatakuwa mpaka zimetufikisha hapa. Lakini yote ya kwa yote ni kwamba jina la Bwana liendelee kutukuzwa.
Amina.
Haleluya.
Amina. Naona kuna watu kule wana.
Mungu aliyekuwa pande yake ambaye anatabasamu na Mungu alimpatia vindevu ndevu. Huyo ndio kwenda wa mwisho. Semeni amina.
Amina.
Kwa hiyo babu anafanya amina kwa babu.
Amen.
Nimechekewa, nimesema sheria ile ile. Jamani, sasa hivi ni
Ukibarikiwa unamtukuza Mungu kwa kusema amina.
amina. Yaani babu
Leo akiharibiki kitu, jasho likichuruzika tunalifuta mpaka mambo yakae sawa.
yaani hapa mpaka yakae sawa. Hata ikiwezekana kuwazima yeye katibu kwa mheshimiwa zake, dada zake wengine wanamshangilia pembeni. Kwa kweli tunaendelea kumtukuza Mungu.
Amina.
Ndio ninawaambia hivyo. Mungu awabariki.
Kama yalivyopangwa.
Yaani hilo lango hilo ndio likaleta majawabu.
Naona kameramani Kushi naye anafanya yake pale.
Na Mkushi ameendelea kufanya maelekezo kwamba kitu gani kifanyike, na namuona yuko makini kusikiliza maelekezo. Binti Sayuni huyo anaendelea pale. Binti Sayuni hana hata haraka.
Nataka nimtafute mwalimu aliyowafundisha hii machi.
Huyu mwalimu inaonekana ni wa hapa hapa, sio kwa matendo kweli.
Takuwa ni kwa matendo kama amefundisha hii machi.
Matendo inawezekana ametoa mwalimu wa hii machi. Semeni amina kama matendo.
Kweli.
Mbona wasisikii zile wao?
Amina. Halo.
I say nani aina yake.
Ngoja nisubiri nije nihakikishe hapo.
Ngoja nione ni mwenyewe au
Ngoja nione nini kinaendelea.
naona binti Skola anacheka.
Amina.
Jamani, zile wao ziko wapi?
Amen.
Naona Skola amefurahi kweli.
Mimi sijamjua bado vizuri.
Binti Sayuni yapo kashonewa shonewa.
Ikamkaa. Sasa tunasema ameshonewa, imemkaa.
Lakini hii imemkaa. Kwa kweli wamependeza.
Amependeza sana.
Jamani, msione wivu, msichekewe sana.
Vijana.
Semeni amina.
Amina.
Amina tena.
Amina. Ila sio mbaya, unaruhusiwa kuzubaa pia.
Kuzubaa
Kuzubaa unaruhusiwa, ila angalia unapozubaa.
na mdomo na meno.
Ukaacha wazi mdomo. Zubaa vizuri.
Wasije wakashangaa nzi wakaingia, sisi hapa ndio hivyo. Haleluya.
Vijana, kuna raha kuoa kwa utaratibu. Sio naoa mnakimbizana, si mmetoroshana. Mwisho mpate ajali.
Umeenda kwenye disco vumbi eti umeoa. Hivi kweli inawezekana jamani?
Haiwezekani.
Imetengenezwa kwa ufundi sana na mwalimu Mbavu. Watu wana machi kwa pigo moja la robonoti. Hiyo ichukue, hiyo itakusaidia.
Haleluya kanisa.
Wanatuchanganya hizi nota hapa sasa. Ni hatari kweli kweli.
Amina.
Kuna watu wamesafiri kutoka Mbeya, kutoka Chato, kutoka Dodoma, kutoka kila kona kwa ajili ya tukio makini hili ambalo tumekusanyishwa hapa na ndugu zetu na maharusi wetu Abbas Mbavu pamoja na Scholastica, ambao leo tunaenda kushuhudia ndoa takatifu ambayo mahesi mwingine ni mchungaji Juvenali Sebastiani Mbogo. Huyu ni mchungaji wa mtaa wa Rusaba. Mtaa wa Rusaba ni mtaa ambao uko jirani tu, ukifika Mkongoro Kalizi unaingia ndani kidogo huko. Na kwa hiyo ndiye atakayefanya huduma hizi, na bahati nzuri kwaya yetu, kwaya ya Chato Central wanafahamiana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mchungaji Sebastian Juvenali Mbogo ndiye atakayeendesha huduma hii takatifu ya ndoa. Na hivyo niombe kwaya zote zilizopo, hebu nione mikono ya kwaya zilizopo, kwa sababu tutatamani kila kwaya imbe, ni lazima muimbe. Zipo kwaya tatu nadhani. Kuna kwaya nyingine hapa umetoka Mbeya, tunawakaribisha sana. Twaleno, Mgonile, Mulimo, mbarikiwe sana. Mwakeye, Mwalai, Mwavyuse, Bwana wabariki sana. Wale mliotoka kwa Wasukuma kule Mlemola. Basi kwa kusema hivyo, mimi kwa majina naitwa Mchungaji Gabriel wa mtaa wa Bigara. Mtaa wa Bigara tuna makanisa matatu na mahali hapa ndipo headquarter ya mtaa wetu. Mzidi kutuombea, tunaendelea na taratibu za ujenzi mahali hapa ili kwamba jengo hili likae katika hali ya usalama zaidi. Tunawapenda sana na tunawakaribisha tena. Sijui kama mke wangu yupo, sijui ameshafika. Fisikali yangu kama yuko basi hajafika au kasafika, yuko mahali fulani. Basi ni warike na mimi ni miongoni mwa watu warefu katika jimbo hili la Magharibi mwa Tanzania. Tusimame na wimbo namba 184. Mwimbisaji wa nyimbo za Kristo, karibu ringoni utuongoze. 184, na baada ya hapo tutapata ratiba nyingine. 184, tuimbe kwa furaha. Kila mmoja aimbe kwa kuchangamka. Wimbo 184, tuimbe hata kwa nota, maana tuna kwaya hapa zinaimba kwa nota. Karibu mwalimu.
Vitu vyote ni sawa, tuimbe. Vitu vyote ni sawa, panapo pendo. Kila sauti tamu, panapo pendo. Na furaha
Pekee katika kanisa la Migara kwa siku ya leo tena. Jana tumekuwa hapa kwa ajili ya tukio maalum ambalo wewe ulionekana katikati yetu. Lakini pia tumekuja kwa siku ya leo katika tukio hili la pekee la ndoa takatifu ambayo inaenda kuunganishwa katika wasaa huu. Tunakualika Yesu, karibie kwa njia ya Roho Mtakatifu, tukialika uwepo wa malaika zako na utukufu wako kangaze katikati. Tukimweka mchungaji Juvenali Mbogo anaenda kusimama na kuweka agano pamoja na watu wako, watoto wako katika pande mbili watakaotoa viapo ambavyo ni viapo vya milele hata siku ile utakapoonekana katika mawingu. Hata kama utaruhusu tukiwa tumelala mauti, Baba, viapo hivyo vitabaki milele, maana ndiyo ahadi yako. Tunakualika sasa uanze pamoja nasi katika huduma hii takatifu. Mbingu zikaribie pamoja nasi na kuweze kushuka kwa njia ya Roho Mtakatifu kwa kila mmoja wetu aliyoko hapa. Nguvu za giza hazina mamlaka katika eneo hili, tukiomba ukatande na kuhakikisha usikivu na utukufu wako ukituangazia daima. Tunaamini Bwana utatenda hivyo, maana tumeomba katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Tutakuwa namalizia, tunaendelea na ratiba nyingine. Karibuni.
Hapo mwanzo Mungu aliumba vitu vyote vikawa vyema. Adamu akawa peke yake katika vyote vilivyoumbwa. Mungu akaona sio vyema Adamu awe peke yake, kamfanyia msaidizi wa kuishi naye siku zote. Akamuumba Hawa, mfupa wa ubavu wake, wawe mwili mmoja maisha yao daima. Akamuumba Hawa. Hapa leo tunashuhudia wawili hawa waungana, wamefanya jambo la heshima mbele za Mungu na wanadamu. Ndoa hii ni takatifu kama Bwana alivyonena, itunze tena muiheshimu, mtajazwa wingi wa baraka, mdumishe upendo huo, mfano bora wapate kwenu, amani na furaha, vyote wajifunze kwenu, mdumishe upendo wajifunze kwenu. Sasa twawaombea baraka, nyumba yenu iwe mbingu ndogo. Mungu wetu awabariki, awabarikie watoto, mkaishi kwa furaha tele, nyumba yenu iwe na baraka, malaika zake wawe nanyi, nanyi mpendane siku zote. Furaha mlionayo na idumu kwenu siku zote, msije mwacha Mungu awe nanyi siku zote. Furaha mlionayo siku zote, furaha mlionayo na idumu kwenu siku zote, msije mwacha Mungu awe nanyi siku zote.
Nyumba ya baba yako ndipo mfalme na wana wako tautamani uzuri wako. Furaha ya harusi hii ni mfano wa kanisa lake Mungu litakapokaribishwa juu, na tufurahie na tushangilie, tumpe utukufu Mungu. Si hawa litakapokaribishwa juu, na tufurahie na tushangilie, tumpe utukufu Mungu kwa ajili ya maharusi hawa. Nawe bwana harusi Abasi, zingatia jambo muhimu, upendo, upendo, pendo wa kweli ndiyo kanuni ya juu na takatifu isiyoyumbishwa nayo majaribu. Furaha ya harusi hii ni mfano wa harusi ile siku kanisa lake Mungu litakapokaribishwa juu, na tufurahie na tushangilie, tumpe utukufu Mungu kwa ajili ya maharusi hawa. Furaha ya harusi hii ni mfano wa harusi ile siku kanisa lake Mungu litakapokaribishwa juu, na tufurahie na tushangilie, tumpe utukufu Mungu kwa ajili ya maharusi hawa.
Waimbaji kwaya zote mumeimba vizuri, Mungu awabariki. Na naamini kabisa itifaki ikiwa imezingatiwa na protokoli zote za kanisa la Mungu, nami mabibi na mabwana ninawasalimu katika jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, mwana kondoo. Assalamu alaikum. Abana bimana mwidiwe. Pungeni mikono namna hii, punga mkono. Haleluya. Karibuni tena kwenye ibada nzuri ya sherehe ya harusi. Karibuni sana na ninawapenda wote. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato na kwa sasa niko katika jimbo la Magharibi mwa Tanzania ambalo ndio hili, na niko mtaa wa Rusaba, na wote nawakaribisheni Rusaba. Niwaletee salamu nyingi ambazo nimeambiwa nizifikishe Mwenyekiti wetu wa jimbo la Magharibi mwa Tanzania, Mchungaji na Daktari Lapson Nkoko anawasalimieni sana. Lakini pia niwaletee salamu za katibu wetu mkuu wa jimbo la Magharibi mwa Tanzania, Aza Nyamakababi anawasalimieni sana. Mhadhiri pia Muze Malongoza anawasalimieni sana. Mchungaji wa kaya na familia Isaac Msese anawasalimieni sana, anawapenda. Mchungaji wa mtaa Lugola anawasalimieni sana. Hebu simama wapungie mkono wajue kwamba unawasalimia. Haleluya. Kuna wazazi wa bwana harusi mahali walipo, wasimame wapunge mkono. Wazazi wa bwana harusi mahali walipo, simameni mpunge mkono. Wazazi, baba na mama wao. Jamani, tuwape amina. Mungu awabariki sana. Nguvu zote, hekima yote mlioitumia kumwelekeza mtumishi wa Bwana, Mungu awabariki sana. Hamkukosea, mlifanya vizuri. Nipende kuona wazazi wa bibi harusi mahali walipo, wazazi. Jamani, wanapendeza wapendezi. Mungu awabariki sana. Nguvu zote mlizozitumia kumlea dada yangu, mmetenda jambo jema na Mungu awabariki sana. Tunaweza tukakaa. Hii ni sehemu ya kutambuana na kufahamiana. Chato ndiko nilikolelewa. Jamani, wapunge mkono. Safi sana. Barikiwa sana. Hebu nipende kuona wapo wa mshenga bibi harusi. Helen, hebu simama na wewe utupungie mkono. Mungu awabariki sana. Mmefanya vizuri. Nipende kutambua wapo sasa wa bwana harusi. Abbas. Sasa fundi mitambo, kama una wivu sana, mpatie kisemeo yeye aseme maneno machache. Fundi mitambo mahali aliko au MC, ndio kazi yao kutembeza visemeo. Wow. Hebu simama angalau wasikie sauti yako.
Bwana asifiwe. Tupungiane mikono. Nawakaribisha sana katika sherehe hii ya leo. Bwana awabariki.
Mungu akubariki. Nipende kutambua wapo wa dada yetu Scholastica mahali alipo naye asimame atupungie mkono. Safi sana. Yeye anatupungia mkono, atasema baadaye. Si unajua tushuhudii ndoa. Hapana. Sisi tunashuhudia sherehe ya harusi na viapo vyao, halafu ndoa ni ya kwao ya watu wangapi? Nataka nikukumbushe kwa sababu na sisi wote tumekuja kwa nia moja tu, tumekuja kuwahubiri hawa watu wawili hawa. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Tukio hili lilianzishwa na Mungu mwenyewe. Ndoa. Ndoa ni neno la Kiyunani, sio Kiswahili sahihi tunachokitumia sisi. Nisikilize vizuri. Unaposema ndoa, ukitaka kuileta katika lugha sahihi ya Kiswahili inakuwa na maelezo marefu, mapana, mengi. Moja, ukisema ndoa ni mkataba wa kudumu wa watu wawili wenye maumbile tofauti, mwanaume na mwanamke, ambao wamekubaliana kwa hiari yao wenyewe, si kwa shuruti wala si kwa kulazimishwa.
Wamekubaliana ya kwamba wataishi pamoja, na hiyo haijaitwa ndoa kama ilivyo. Wamekubaliana kutembea pamoja, na hiyo haijaitwa ndoa. La, wamekubaliana kula pamoja, na hiyo haijaitwa ndoa. Nisikilize vizuri. Wamekubaliana kuoga pamoja, na hiyo haitoshi. Wamekubaliana kulala nyumba moja, na hiyo haitoshi. Wamekubaliana kulala chumba kimoja, kitanda kimoja, wakiwa wamevua masuruale na masiketi, wameyasulubisha juu ya misumari kama sio kwenye kamba, na wakajifunika shuka moja. Kitakachotokea ndoa. Na hii ilianzishwa na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye ndiye aliyekuwa mhubiri wa kwanza. Sikiliza. Baada ya kuwa amewaumba siku ile ya Ijumaa, yani siku ya sita, akawaumba akawaunganisha. Waimbaji walikuwa ni malaika, halafu mhubiri ni mwenyewe akatoa ujumbe wa pekee sana. Hubiri la Mungu lilikuwa lepesi sana. Nisikilize rafiki yangu ambaye umetualika hapa Abasi, na sisi leo tunakuhubiri pamoja na dada yangu Skola, tunakuhubiri. Yaani sisi hawa tumekuja kuhubiri ninyi tu. Ndio maana kuna waimbaji wanaimba, kuna watazamaji wanatazama, lakini anayehubiriwa maneno haya yote ni kwa ajili ya ninyi wawili. Sikiliza. Baada ya kuwa amemaliza kuomba siku ya sita, siku ile ya saba ndipo akaanzisha mfumo wa ibada takatifu siku ya saba, na ndipo akaleta injili ya kwanza kwa Adam na Hawa. Akamwambia maneno machache tu, akamwambiaje? Matunda ya bustanini yote mwaweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya msile, mtakapokula hakika mtakufa. Haleluya! Yaani ilikuwa ni injili nyepesi kweli. Injili ya Mungu anawahubiri, halafu akawaacha pale, amemaliza kuwahubiri, ikasubiri kuendelea kuwaelekeza. Historia ya Biblia inasema baada ya miaka 300 ilipokuwa imepita, ndipo wakakutana na kiumbe mwingine ambaye kwa lugha nyepesi ni adui wa Mungu. Lugha yake nyepesi anaitwa Shetani. Shetani ni mpinzani wa maelekezo, wa tabia ya Mungu, naye akaja na injili nyingine. Kaambia, sikileni, mkila hakika hamtakufa, mtafumbuliwa macho, mtafanana naye. Injili hii ikawa ni injili potofu, injili ya uongo. Lakini wafanyeje? Kwa sababu walikuwa hawajaona mabaya tangu waishi, na wao wakapokea yale matunda wakala. Historia ya Biblia inasema walipokula, shida ikatokea siku hiyo hiyo. Ilitokea nini? Kwanza wakajiona aibu. Biblia vizuri, mwanamke na mwanaume wote waliitwa Adam. Ukisoma Mwanzo sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 3, wote waliitwa Adam. Ile wanajisahau sahau. Ni wanasayansi tu. Tena mwanasayansi mmoja aliyefanya utafiti akiwa amelewa. Kuna wanasayansi wengine wa ajabu sana duniani. Akaja kuwatangazia watu, mwanadamu alitokana na kiumbe jamii ya nyani, sio kwa mtu. Na watu wakasema ni kweli. Sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Halafu mlete. Na ndipo Adam, Biblia inasema akaenda akamleta mnyama mmoja aliyeitwa kondoo. Na alipomleta kondoo, na kumbe alikuwa anaashiria tu kwamba siku moja Yesu atakuja tena. Haleluya. Mahala fulani Yohana anaandika kwenye kitabu cha Yohana 1:29 anasema, tazama mwana kondoo aichukuaye dhambi ya namna gani ya ulimwengu. Na akamchinje. Alipomchinja ndipo akaona ubaya wa dhambi, maana wale wanyama waliokuwa karibu naye kama marafiki zake wakamkimbia, wakamkimbia. Kupanuka panuka ikaendelea. Ndipo alipoona miti ya bustanini yote majani yanapukutika, na hapo ndipo Adamu akaona ubaya wa dhambi. Miaka yote 300 hajaona miti inapukutisha majani, akadondoka chini akasirai. Na Mungu kwa kuwa ni mwingi wa huruma akaja akamwinua, akamwambia, sikiliza Adamu, katika uzao wako atakuja wa kukurudishia hadhi ya kukaa tena mbele yangu, na kuanzia leo hutaniona tena uso kwa macho, macho kwa macho. Huwa linatuandaa mambo makubwa mawili peke yake. Halina tajiri, halina msomi, halina ukabila, halina anayesali asiyesali, ni tukio la ndoa. Haleluya. Ili wanatuunganisha wote. Kuna matukio mawili yanatuunganisha wote, ni hili la ndoa na kifo. Na huwa vinaashiria mambo mawili tu, ni uumbaji wa Mungu, jinsi Mungu alivyowaumba mwanadamu wa kwanza Adamu na Hawa, na tukio la pili hutuashiria jinsi Yesu atakavyorudi tena kulichukua kanisa lake duniani. Haleluya. Na sasa hiyo ilikuwa ni injili kwa ajili ya Adamu. Sasa rafiki yangu, tunakuhubiri hubiri moja katika kitabu kile cha Waebrania. Sasa MC usome, maana sasa wewe ni MC. Waebrania sura ya 13 na ule mstari wa 4. Sikiliza, tunaanza kukuhubiri. Mungu alimhubiri Adamu na sisi tumekuja leo kukuhubiri wewe rafiki yetu.
Waebrania 13 mstari wa 4 neno linasema, ndoa na iheshimiwe na watu wote,
Inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote.
na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu.
Basi kuna kitu cha ajabu ni mambo ya harusi ya ndoa. Yaani anapewa cheti hata hajaingia kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hajaingia kabisa. Kwa nini anapewa kile cheti? Anapewa mamlaka ya kuanza kumiliki. Haleluya. Wanamkabidhi cheti cha kuanza kumiliki mwanaume, kumiliki mwanamke. Ni maelekezo ya Mungu, ili akitokea mtu mwingine wa ajabu ajabu aulizwe swali. Kitabu cha Isaya 50 fungu la kwanza kipengele cha kwanza a, aulizwe swali hilo. Na ndio maana wanakabidhiwa cheti asubuhi asubuhi mapema. Anasema
Iko wapi hati ya talaka ya mama yenu?
basi, komea hapo, mengine wataendelea. Tunawapatia hati ya kumiliki. Akitokea mtu mwingine akaleta ujinga ujinga duniani sasa hiyo, na ujinga sio tusi. Haleluya. Ni kutoelewa tu kidogo.
Amina.
Amuulize iko wapi ile hati? Na sasa ni ya serikali tena ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuonyesha kwamba wanakuwa salama katika ndoa yao. Unataka mke mmoja.
Tukisikia umeleta mke wa pili, tuna haki sisi wote hao kukupeleka mahakamani, kuonyesha kwamba umevuruga utaratibu wa Mungu na utaratibu wa serikali, na sisi wote tuna haki ya kuwa mashahidi. Ndio maana tuko hapa, ya kwamba je, tunachokipata ni cha mke mmoja. Ndoa yako ukaiheshimu, ukaiamini, na ukiheshimu ndoa yako utaishi salama. Siku hizi magonjwa ni mengi, wakina baba wengi wanatembea wameharibika kwa sababu ya kutokuwa mwaminifu, kwa kutoiheshimu ndoa yao. Sasa wanatembea na vidonge, wanakunywa, maana wamekwisha kuharibika tayari. Tunakutia moyo wewe unapoingia humo, usije ukaiharibu ndoa yako, ukaiheshimu. Unamwona anavyong'aa, anapendeza, na wewe kaendelee kukoleza sasa, ang'ae zaidi. Hata akichelewesha kupika, wewe mpende. Akichelewesha kupenda tu, maisha yake na.
Kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa.
Mungu akubariki msomaji.
Amina.
Kajitahidi sana kumpenda huyu mama. Kazi yako kubwa ni upendo. Na unajua ukimpenda hutamtukana hata siku moja. Kuna wanaume ambao akili zetu huwa zinajikuta kana kwamba zimelewa. Anamtukana mwanamke, lione. Ona macho kama kunguru macho. Usitukane hivyo. Mwanamke haambiwi ona macho kama kunguru macho, hapana. Wewe akikosea mwambie leo umekosea, alafu nakupenda. Basi. Na ukiona umekuwa na hasira nyingi, maana wanaume ndio wana hasira nyingi sana. Ilimpata Adam baada ya kuwa amepokea yale matunda, Biblia yako na ya kwamba inasema yeye hakutafuna yale matunda. Yeye aliamua kwamba alipomuona mke wake amepungukiwa na utukufu wa Mungu, yuko uchi, yeye akahisi tu yale maelezo kwamba tukila tutakufa. Leo Hawa anakufa leo hii, mimi nitabaki na nani? Yeye akaamua kumeza lizima lizima, na ndipo likamkwama kwenye koo, ambia ngoja nikuonyeshe. Na ndipo akaumia sana, akakunja uso. Na ndio maana unaona wanaume wengi na hasa wakianza kuzeeka wanakunja mana uso. Yaani akikuangalia hivi ni kama anataka kukulilia, kumbe anakutazama tu. Akikutazama hivi ni kama jana mlikosana, kumbe hamjakosana. Ndivyo maisha yanavyokwenda. Adamu akakunja uso, na hapo ndipo chuki ikaanzia hapo hapo. Lilipotoka lile tunda, Mungu alikuwa akimtazama, sasa anamhurumia, anaenda kumuuliza Adamu, umekula yale matunda? Kwa sababu ameumia, akatoa lawama. Si yule mwanamke uliyenipa? Wewe usitoe lawama. Ukiona umechukia sana na kulia kwenye ubongo. Halafu aliposhughulika sana, akakuta ya kwamba ubongo wa mwanaume unapeana nafasi, unapeana zamu kufanya kazi. Ukianza kufanya kazi wa kushoto, wa kulia unatulia. Ukianza kufanya kazi wa kulia, wa kushoto unatulia. Lakini aliposhughulika na ubongo wa mwanamke, akakuta ubongo wa mwanamke unafanya kazi kwa wakati mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliwapendelea kina mama, na ndio maana wana hisia nyingi kweli. Usimwone mama Abigala hapa amekaa hapa, anajua tukitoka hapa tutaenda mahali fulani, lakini anajua jioni lazima tule chakula hiki, kama sio nyamnyam ni wale dagaa wa Kigoma. Lakini mwanaume yuko hapa, akitoka hapa hajui kinachoendelea. Wanahisia kama mama mzazi akiwa ndani, mtoto akakilia kule Anatambua kwa wepesi, utaona anatoka haraka haraka, maana mtoto wake ameeleweka kwamba amelia. Lakini akashughulika sana, akashughulika na mishipa, anasimulia. Aliposhughulika na mishipa ya ubongo, akakuta mishipa ile midogo midogo, nyaya za kwenye ubongo zinazoenda mpaka kwenye moyo, mpaka kwenye miguu, akakuta mwanaume ana mishipa milioni 3. Yeye akatoa majibu namna hii. Aliposhughulika na ubongo wa mwanamke, akakuta ubongo wa mwanamke una mishipa milioni 336. Nani ana mishipa mingi? Bwana Yesu asifiwe. Ndipo akaamua kushughulika sana, kujitahidi kuangalia mifupa, akashughulika na mifupa, akatoa majibu ya kwamba mwanaume ana mifupa 200, mwanamke ana 205. Nani ana mifupa mingi? Akashughulika na matumbo. Sikiliza, habari njema ni hii, tunakuhubiri rafiki yangu uone kwamba Mungu amekuletea kitu cha ajabu sana. Aliposhughulika na matumbo, akakuta mwanaume ana tumbo moja, mwanamke ana matumbo mangapi? La ugali na la nini? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Biblia inasema kitabu kile cha Mithali, msomaji daktari wangu, hebu tusomee Mithali 18 mstari wa 22. Biblia inasemaje?
Mithali 18 mstari wa 22 neno linasema, apataye mke apata kitu chema
Inasema apataye mke apata kitu chema.
chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana.
Yaani mchana wa leo ndipo unapata kibali cha Mungu mwenyewe. Mungu alifahamu maisha yako, maisha yenu alielewa. Maana Biblia yako na inasema maisha yenu yako mikononi mwa Mungu. Alitambua na tarehe ya leo anaifahamu. Ndipo unapata kibali kwa Bwana. Ndoa, sikiliza, ndoa haina mtu wa tatu. Ndoa ni ya watu wawili, ni ya mwanaume na mwanamke. Usiongezepo mtu wa tatu, atakuletea shida. Marafiki, waambie tu marafiki kule sebuleni, maana ni kitu chema, sio cha kuazimishwa. Unaweza kuwa na pikipiki, unaweza kuwa na gari, anakuja rafiki, unachomoa ufunguo unampa, miendesha, akanaliendesha. Na wakati mwingine unaweza kumpatia mwingine ambaye hajui hata gharama yake, analiendesha vibaya, piga hata kwenye mabonde, unalirudisha shilingi moja imeshadondoka. Hapa anakwambia samahani sana, utafanyaje? Lakini sio mke. Asije rafiki anakwambia nipe mke wako niende naye gesti siku mbili. Urafiki wa namna hiyo mwambie haupo. Haleluya. Kataa, maana ndoa ni ya kwako na mke wako peke yenu. Haina mjomba, haina shangazi, haina wifi, haina mdogo wangu. Wawili. Ndicho Mungu anachoagiza. Fungu la 24 anasemaje hapo?
Fungu la 24 anasema, ajifanyaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki aambatanaye na mtu kuliko ndugu.
Misali anasema Ulikuwa wafahamu. Na ndio maana kuna agizo ambalo Mungu alitoa kwenye kile kitabu cha Mwanzo, mwanzo kabisa kwenye Uumbaji, sura ile ya pili, lile fungu la 24 anasemaje?
24 anasema, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake,
Mwanaume utamwacha baba na mama na ndugu wote,
naye ataambatana na mkewe,
naye ataambatana na mke wake.
nao watakuwa mwili mmoja.
Sasa sio muda mrefu mtakuwa mwili mmoja. Mungu anachokitaka, dakika chache ambazo ziko mbele yenu. Sasa mko wawili, lakini dakika chache mtakuwa mwili mmoja. Asiwepo tena watatu, asiwepo wanne, asiwepo watano.
Hiyo ni marufuku kwa neno la Mungu. Wote wanaofanya hivyo wanakengeuka. Kwa lugha nyepesi ya Mungu ni waasi, na waasi wote sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto. Usikubali ndoa yako ikaingiliwa na vitu vingine tofauti. Ndoa yako ni takatifu sana, na ndio maana imealika watu kutoka Chato kuja kushuhudia uumbaji wa Mungu. Imealika watu kutoka Mbeya kuja kushuhudia uumbaji wa Mungu, na wengine kanda hii ya Kigoma. Wote tuko hapa tunashuhudia uumbaji wa Mungu, na ndio maana inaitwa ndoa takatifu. Kwa nini inaitwa ndoa takatifu? Kwa sababu ilianzishwa na Mungu mwenyewe. Mungu wetu ni mtakatifu.
Amina.
Nione hatua mbili. Wow. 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 Kabisa.
Amina.
Hebu jaribu tena hatua mbili. Wow. Kwa kila mwambie ndaje. Ndaje. Basi hebu niambie rafiki yangu, Abasi ni yeye au umebadilisha mwingine? Sasa washinde msahafu na MC wapelekee safu nao. Hebu tuanzie kwa Musa, umpe Musa ndio kazi yake sasa. Hebu tuambie ni yeye au tumtazamie mwingine?
Ni yeye.
Haleluya. Yaani kama nataka ugomvi leo, umtoe sasa hivi Scholastica ulete kwa binti mwingine, kesi inaanza. Na ndivyo itakavyokuwa siku ya mwisho. Kuna wachungaji wengi tumehubiri vibaya, tumehubiri vibaya na kuwafundisha waumini wetu ya kwamba Mungu anaangalia tu moyo, mengine hashughuliki nayo. Na wengine wametufundisha, tumewafundisha waumini kuacha ibada ya kweli ya siku ya Sabato na kupelekwa kwenye ibada zingine ambazo waumini wanafikiri wako sahihi. Sasa jifunze kwenye tukio hili. Ndio maana huwa ninatualika wote niulize maswali machache. Kama kuna mtu ana neno lolote juu ya maharusi hawa, naseme sasa. Kisheria, ndoa hii imetangazwa siku 21 kulingana na maelekezo ya sheria ya bunge lokaa na kupendekeza. Kama kuna mtu ana neno kwamba labda huyu baba ana mke mwingine mahali fulani, na hasa kule Chato, mtu ambie sasa, ili tusije tukaingia majaribuni, maana tunaingia kwenye sheria ya nchi kuyatii mamlaka yaliyowekwa na nani? Na Mungu. Hata hapa labda kuna mtu ana neno na anyoshe mkono, unisaidie, maana uwapo wako ni ulinzi tosha. Tukasema mchungaji alifundisha tu, kulikuwa na mikono hapo, na anyoshe. Kuna neno lolote huko juu? Wote tunyamaze namna gani? Na kama tunanyamaza milele, sasa ndugu zangu, mnigeukie mimi, mnitazame sasa. Ninyi wawili mjibu sasa kama mtakavyojibu siku ya hukumu, ambapo siri zote za mioyo zitafunuliwa. Cha kutounganishwa kihalali katika ndoa, basi na aseme sasa. Mjue hakika ya kwamba watu wote wanaofunga ndoa kinyume na vile ilivyoruhusiwa katika neno la Mungu hawaunganishwi na Mungu na ndoa yao siyo halali. Mbinguni na waongo wataingia mbinguni.
Na serikali haiwatambui. Na hata Mungu naye anatambua kwamba ni watu wake, lakini amewaandaa kuwapeleka jehanamu. Yeye anatambua ni watu wake, maana aliwaumba. Yeye anajua ni wakorofi. Kama kuna neno rafiki yangu, sasa hebu tuambie basi, kuna jambo lolote ambalo sasa umegundua kwamba tena na huyu kuna jambo lolote?
Hapana.
Hapana. Dada yangu Scholastica, labda kuna jambo lolote kumbe anakaa kwenye milima hivi kaye siwezi tena, maana kuna siku moja unaweza mkatoka Dodoma maisha yakawa huku. Kuna jambo lolote?
Hapana.
Jamani, tuseme amina. Na kama ni hapana, tunaenda kwenye viapo vyenu ambavyo sisi tumekuja kuvishuhudia. Utakalili maneno haya ninayoyasoma kwenye miongozo au kwenye kanuni au kwenye taratibu za kanisa la Waadventista wa Sabato. Nashuhudia kweli ya kwamba,
Nashuhudia kweli ya kwamba
sijui pingamizi lolote
sijui pingamizi lolote
dhidi yangu mimi, unataja na majina yako,
dhidi yangu mimi Abbas Emerson Mbavu
nisifungamanishe katika ndoa na
nisifunganishwe katika ndoa na Scholastica Willy Liangwa.
Haleluya. Tunarudi kwa dada yangu. Nashuhudia kweli ya kwamba,
Nashuhudia kweli ya kwamba,
mpatie kisemeo kinachoongea wasikie na kule nyuma. Narudia. Nashuhudia kweli ya kwamba
Nashuhudia kweli ya kwamba
sijui pingamizi lolote
sijui pingamizi lolote
dhidi yangu mimi, unataja na majina yako,
dhidi yangu mimi Scholastica Willy Liangwa
nisifungamanishe katika ndoa na
nisifungamanishwe katika ndoa na Abbas Emerson Mbavu.
Haleluya. Inarudi tena kwa dada yangu. Haya ndiyo yametuleta sisi, mengine baadaye ambayo watakuwa mashahidi. Je, unamkubali mwanamke huyu kuwa mke wako uliyemwoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu? Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya, na kuwaacha wanawake wengine wote, ukidumu na yeye tu siku zote mtakazoishi?
Ndiyo, nakubali.
Haleluya. Narudi kwa dada yangu. Je, unamkubali mwanaume huyu kuwa mume wako aliyekuoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamuliwa na Mungu? Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya, na kuwaacha wanaume wengine wote, ukidumu na yeye tu siku zote mtakazoishi?
Ndiyo, nakubali.
Haleluya. Na kwa kuwa mmekubali, sisi hatuna kesi. Niombe sasa aliyepewa ridhaa ya kumtoa binti huyu na asimame sasa, naye atuambie ni nani yake anaruhusu aolewe na huyo. Karibu.
Namtoa binti yangu kwa Abasi. Awe mume wake halali wa ndoa.
Ubarikiwe. Wow, kwa sababu miaka mingi duniani. Sogea tena hapo sasa, mwenye maiki hapo hapo. Safi. Mtakalili tena maneno haya. Kwa hiyo muwe katika hali ya usahihi.
Na wasihi watu wote walioko hapa
Na wasihi watu wote walioko hapa
washuhudie ya kwamba mimi, unataja majina,
washuhudie ya kwamba mimi Abbas Emason Mbavu
na kutwaa wewe
na kutwaa wewe Scholastica Willy Liangwa
uwe mke wangu halali wa ndoa,
uwe mke wangu halali wa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa hata siku zote,
tangu sasa hata siku zote,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika utajiri na katika umaskini,
katika utajiri na katika umaskini,
katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya,
nikupende na nikutunze
nikupende na nikutunze
mpaka mauti itakapotutenganisha,
mpaka mauti itakapotutenganisha,
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika mambo hayo
Na katika mambo hayo
ninakupa ahadi yangu.
ninakupa ahadi yangu.
Haya, mpe ahadi tuone unayompa. Sijui unambeba begani. Sasa tuone hii ahadi ya uhakika. Wow. Haleluya. Na hivyo neno la Mwenyezi Mungu linasema aliyekiunganisha Mungu mwanadamu asifanyeje? Ikiwa saa 8:30 sasa, mamlaka ya neno la Mungu na kwa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi Mchungaji Juvenal Sebastian Mbogo natamka rasmi kwamba hawa si wawili bali ni mmoja, mume na mke halali kwa ndoa. Mungu awabariki, waangazie uso wake wa baraka. Basi kwa wote ambao hatuna wivu na hawa, tutawaombea baraka. Tuinamishe nyuso zetu tuwaombe baraka. Mwema, mkamilifu, mtakatifu, Baba yetu na Mungu wetu uishiye milele zote mbinguni, uhimidiwe mno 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 na utukuzwe milele na milele kwa jinsi ulivyo mwema. Ulifahamu, ulielewa ratiba ya watoto wako tangu walipozaliwa katika ulimwengu wa dhambi, ya kwamba ipo siku moja watasimama mbele za watu wengi namna hii wakidhihirisha matamanio yao na upendo wao, na leo imetimia, na jina lako litukuzwe. Sisi ndugu zao tunawaombea baraka wanao, wafunike kwa utukufu wako mwingi, ukawaepushie ajali na majaribu, ukaepushie na magonjwa ya kila namna ambayo yanawapata watu wengi katika ulimwengu huu, na ukawabariki katika kazi zao za mikono, ukawabariki katika kazi zao za biashara, ukabariki kazi zao za ajira, wakabarikiwe. Na katika mibaraka mikubwa unawapatia watoto wako, sikia hili, ukubali kufungua matumbo yao na viuno vyao, wakapate baraka ya watoto wa kike na wa kiume, wawe na sababu ya kusifu na kulitukuza jina lako. Tenda hivyo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaamini umesikia, maana wewe ni Mungu wao, tena ni rafiki yao. Tunaomba tukiamini kupitia jina la Yesu Kristo, amina. Mungu awabariki. Sasa kalisheni viti vyao vizuri na kisha vyao. Ketisheni viti kwenye viti vyao. Vitazame hivi ndugu yangu, kwa hivyo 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 hivyo. Ya. Asante sana. Asante sana.
Kaa, nenda mkakaa. Ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Samahani kwa sababu tunakuwa
Kutoridhika maishani, tatizo kubwa kwa wanandoa. Ndoa nyingi zinalia, hakika zimeathirika. Mungu katupatia zawadi, zawadi kubwa ya ndoa. Ndoa nyingi zinafungwa na nyingine za vunjika. Kutoridhika maishani, tatizo kubwa kwa wanandoa. Ndoa nyingi zinalia, hakika zimeathirika. Ewe Mungu okoa akina baba, waishi vyema na wake zao. Ewe Mungu okoa akina mama, ili wote wawe na utii. Ewe Mungu okoa akina baba, waishi vyema na wake zao. Ewe Mungu okoa akina mama, ili wote wawe na utii. Nyumba zao ziwe na amani daima. Nyumba zao ziwe na amani daima. Ewe Mungu okoa akina baba, waishi vyema na wake zao. Ewe Mungu okoa akina mama, ili wote wawe na utii. Ewe Mungu okoa akina baba, waishi vyema na wake
Kwa bwana harusi, kumbe ni mwimbaji makini kabisa. Tumpe amina kubwa bwana harusi. Lakini ambao mlikuwa mbali huko hamjaona, hata bi harusi alikuwa anaimba. Nadhani walikuwa wakitumiana mabeti kwa message, na alikuwa anaimba vizuri kabisa. Na kwa sababu anatoka nyanda za juu kusini ambako Mwasomola amefundisha habari za nota, atakuwa ni mwimbaji wa nota pia. Bwana wabariki sana. Tunaendelea, tuko
Ubarikiwe sana kwa uaminifu wako. Sasa hebu washenga sasa, mrudi nyuma hapo kidogo, rudi nyuma kidogo, au shikaneni mlivyokuwa mmeshikana mikono. Fanya kazoezi fulani kakuzunguka tu hivi, mama apite hivi kidogo, afu matafuta mkono wao. Nenda tu taratibu, nenda tu taratibu, taratibu, ndio taratibu tu, taratibu tu, taratibu tu. Sogeni picha atajali, anajua yeye. Haya, simameni hapo. Hebu wapungie mkono sasa wote waliokuja kuwatazama. Wapungieni mikono, wapungieni mikono. Wow. Vigelegele wa kina mama. Wow. Maua yao, maua yao, maua yao. Wow. Wow. Leo na Joel amekumbushia tena. Wow. Mambo yanakwenda hivyo taratibu, lakini kwa hakika na sio mbali tunahitimisha zoezi hili kwa uhakika kabisa. Namna hiyo. Wow. Hey. Hey. Na heri naye amekumbushia tena. Hongera. Asante sana. Maua yameisha ya au mengine yanaendelea? Mbele la mbele anawasalimieni sana. Karibuni tena Kigoma.
jamani, mnasemaje kwa Pastor Mbogo kwa huduma ambayo imeendesha mahali hapa? Na niwe na machache haya kwamba huduma zote kutoka kwa familia, nimepata maelekezo hayo kutoka kwa mzee kwamba
Chonde chonde, asiwepo mtu yoyote ambaye ataondoka bila kunywa maji, si ndio wapendwa? Aha, yangu ni hayo, sitakuwa na mengi zaidi ya hayo. Mungu awabariki.
asante. Baada ya zawadi ndipo unakunywa maji. Barikiwe sana.
Na baada ya kusema hayo, nitaomba tu basi kwa Chato Central, na nadhani kwa muda fulani tutaonana. Maana sawa, kuna wanaohitaji kusema, niombe ambaye ni msemaji, lakini Chato Central basi baadaye tutaonana kabla hamjaondoka. Karibu.
Asante kwa tendo hili takatifu kwa ndugu yetu, rafiki yetu, mtumishi mwenzetu Abbas Mbavu kwa kufunga ndoa yake leo. Tunampongeza sana, ni jambo tulilolisubiri kwa hamu, limetimia. Tumefurahi kushuhudia na kuona viapo vyake na mke wake. Sisi kule Chato tunawaandalia tafrija ya kuwapokea, tunawakaribisha sana, tunaomba kuaga, muda unatutupa mkono.
Barikiwe sana. Nafikiri mchungaji unaweza ukaelekeza ratiba inayofuata. Karibu. Basi nialike mkutano lote tusimame kwa heshima mbele za Mungu, tukiwemo na maharusi wetu hapa mbele tunapoenda kuomba.
Tuinamishe nyuso zetu tumshukuru Mungu. Mfalme wa wafalme, Baba wa milele, Baba wa mbingu na nchi, uhimidiwe mno na utukuzwe milele na milele kwa jinsi ulivyo mwema. Umetulinda na umetutunza tangu ratiba ya tarehe ya leo ilipokuwa imetangazwa. Wema wako haukupungua kwetu na ulinzi haukukoma mpaka mchana wa leo. Bado tuna nafasi ya kuvuta na kupumua pumzi ya uhai wako, na tunashukuru kuwaona ndugu zetu wakisimama kwa ushujaa mwingi mbele za watu wengi kwa kukubaliana wao kuishi pamoja. Sisi tunashukuru na jina lako litukuzwe, Mungu wetu. Si muda mrefu watoto wako tutatawanyika kurudi mahali ambako tulikotoka. Baba, safari yetu itakapoanza, tembea na kila mmoja wetu, tuepushie magonjwa na ajali na majaribu. Wale waliokuja kwa vyombo vya moto, mkono wako usipungue, shikilia uhai wao na maisha yao, na wale malaika wa safari washughulike sana pamoja na madereva kushikilia steering la vyombo vya moto ili watoto wako wafike salama. Na wale tuliokuja kwa miguu, tembea pamoja na sisi Kristo. Malaika wakiinua nyayo zetu taratibu, tusijikwae, tufike salama, Mungu wetu. Lakini mbele yetu pia kuna tukio zuri la sherehe, kula na kunywa. Hebu yale yote tunayoyafanya tuyafanye kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Fanya hivyo, ndivyo tunavyoomba tukiamini kupitia jina la Yesu Kristo, amina. Mungu wetu atubariki.
Asante sana. Nafikiri tu kama alivyoelekeza mchungaji, wanaoanza ya kile ambacho kinachojiri. Karibu MC. MC karibu.
Habari ya mchana. Wanapoangalia hapa kuna kitu natumaini tunapata. Najua wengine kumachi ni changamoto. Hata kama uombee watabarikiwa tu. Kwa sababu pasta ameshaweka ombi la kichungaji hapa. Wangapi wana huzuni? Kama una huzuni punga mkono. Kama una furaha punga mkono. Bwana awabariki sana. Wanaenda taratibu. Nimekwambia hiyo machi wanamachi kwa kufuata toni ya wimbo. Hawaendeeni tu ovyo ovyo. Sio kama wanaendaenda tu ovyo ovyo, hatuendi ovyo ovyo hapa. Kila kitu kinaenda kwa utaratibu. Nikihesabu mapigo hapo ni kama wanaenda kwa pigo moja, wanashtua kidogo, pigo moja na nusu.
Mkutano, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanamshangilia Mungu kwa ajili ya tukio hili? Bwana asifiwe sana. Tabasamu kidogo, mwangalie jirani yako, tabasamu kidogo. Na tunaona amenuna hapa. Mtazame jirani yako, mwambie maharusi wetu wamependeza. Mgeukie jirani yako, mwambie maharusi wetu wamependeza. Mama Nyanyama, siku unageuka. Huko na Ibra hapo basi wewe unageuka. Mgeukie jirani yako, mwambie maharusi wetu wamependeza. Mwambie Ibra ajipange. Maana cheo cha senior kimemwambia yeye sasa. Naona na vijana wengine wanasindikiza msafara wa maharusi wetu kwa mwendo wa madaha kabisa. Hawana haraka. Mambo yamepangwa kwa uzuri kabisa. Tulisema ukiona wanaosindikiza maharusi wana miwani, ujue hilo sio jambo la kawaida. Ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo harusi yetu imebarikiwa mno.
MC, nimerudi hewani.
Karibu MC. Naona ulikuwa si ulikuwa umezubaa. Karibu sana.
Asante sana. Tunapenda kuwashukuru washiriki wote kutoka sehemu mbalimbali, wale ambao wameamua kutoa muda wao kwa ajili ya kuja kushuhudia tukio takatifu la ndoa. Na namuona
Kujiunga na hii machi, nabarikiwa sana na hii machi. Tunapoenda tuna meza kidogo hapa, mambo safi.
Mukitarika yemawe, turakutarika yemawe, hinda budege hinda, hinda budege hinda, murabereye yemawe, ngurabereye se mukobwa, hinda budege hinda,